Mungu yuko pamoja nasi, anatembea pamoja nasi, ametushika mkono na wow, nguvu zake zinaendelea kutenda kazi kwenye maisha yetu, ya kwamba tunaye msaada wake, tuna msaada wa Mungu, tuna msaada wa Mungu, tunafanikisha yale ambayo Mungu ametaka tufanikishe kwa ajili ya msaada wake ulio pamoja nasi. Haleluya. Wow, ni mwezi wa utukufu. Baba anazidi kutukuzwa kwenye maisha yetu. Ni mwezi mzuri, mwezi wa baraka. Wow. So, wow. So, namshukuru sana baba yangu Mungu aliye hai kwa ajili ya wema wake na neema zake, ya neema yake iliyo kuu kabisa kwenye maisha yangu, ya kwamba ni nafasi nyingine amenijalia ili kwamba niseme na kanisa lake. Wow, namshukuru Mungu na kwa ajili ya fursa hiyo. Wow. Mtumishi wa Mungu Pastor Otieno, asante kwa kila ambacho umefanya. Wacha Mungu wa wema afadhili na Mungu aliye hai akushangaze sana. Yeah, so neema yake kazidi juu yako, katumike na yeye sana. Wow, so nashukuru Mungu. Ni asubuhi nzuri, ni asubuhi njema. Nashukuru pia baba yetu mahali hapa kwa ajili ya fursa hii ambayo ni fursa ya kipekee kwa ajili ya kuhudumia kanisa la Mungu. Wow. Nashukuru sana. Mungu wetu ni mwema na bila shaka yu pamoja nasi, yu miongoni mwetu, yuko hapa. Wow. So tuingie kwenye fundisho asubuhi ya leo. Wow. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Katika dini kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusu haki. Kuhusu haki. Ya, tukisema dini, unaelewa kuwa dini ni maana ni jinsi mtu anavyofikiri kuhusu Mungu, ya. Ya, so kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusu haki. Kuhusu haki ya Mungu. Nasema kwamba dini maana yake ni jinsi mtu anafikiri kuhusu Mungu au kumuhusu Mungu. Yeah. So, nataka tuangalie kuhusu haki ya Mungu, tujue kwamba neno la Mungu linasema aje au linatufundishaje kuhusu haki ya Mungu. Tujue kuwa hiyo haki ya Mungu inapatikanaje? Inatufikiaje au tunaipataje? Na inafanyaje kazi kwenye maisha yetu? Haleluya. Wow. So, Kwenye nyaraka tunaweza tukaangalia mahali penye mara ya kwanza neno haki kutumika na Mtume Paulo kwenye kitabu cha Warumi 1, Warumi 1 mstari wa 17.
Warumi 1 mstari wa 17 anasema hivi: kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Wow. So yeah. Naona kwamba Mtume Paulo amelitumia ile neno mara kadhaa kwenye nyaraka zake, but kupata flow vizuri, acha tuanzie mstari wa 16 ili tupate flow mzuri.
Warumi 1 kuanzia mstari wa 16. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Wow. Unaona kwamba Mtume Paulo ametumia ile neno sana kwenye nyaraka zake, neno haki. Mstari wa 17 unasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu leta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. So neno hili haki, neno hili la haki ambalo ni righteousness kwa King James au kwa Kizungu, lina maana ya kilicho kamili au kilicho sahihi au kilicho adili. Ya neno hilo haki lina maana ya kilicho kamili au kilicho sahihi au kilicho adili, kinachofaa, chenye kukubalika na hayo yote. Yeah. Ndio lile neno haki. Yeah. So tumeona kwamba Paulo amefundisha kwamba, kwa maana anasema, anaanza kwamba sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu leta wokovu kwa kila haaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. So ndani yake, kwa sababu kwenye muktadha Paulo anaongelea kuhusu Injili. Anaongelea kuhusu Injili. So anaposema kwamba kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Ndani yake wapi? Maanake ndani yake katika Injili, au kwenye Injili. Maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili, sio ndani ya Injili au kwenye Injili, Au Injili ndio inadhihirisha haki ya Mungu. Maana sema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Inadhihirishwa manake ni kuwekwa wazi. Inadhihirishwa ndani yake. Ndani yake wapi? Ndani ya Injili. Ya? Ndani ya Injili. So tunaona kwamba Paulo ana attach au anasema kwamba haki ya Mungu inatokea wapi? Inatokea kwenye Injili. So ina maana kwamba usipojua Injili au mtu asipohubiriwa Injili, manake hawezi kuijua haki ya Mungu. So kwa sababu Injili ndio inadhihirisha ile haki ya Mungu. So Ile haki ya Mungu unaipataje? Unaipata kwa njia ya Injili, au neno la Mungu, ya. So kama kuna kuijua haki ya Mungu, huwezi kuijua nje na neno lake. Huwezi kuijua nje na neno lake, ya. Maana mpaka kwanza ujue, fundishwe neno la Mungu ili kwamba upatane na haki ya Mungu katika neno lake. Yes. So tumeona kwamba haki ya Mungu inadhihirishwa kwenye Injili. Yeah. So Paulo ameitambulisha hiyo haki katika kuelezea Injili. Tumeangalia hivyo, tumeangalia hilo kwamba Paulo ameitambulisha hiyo haki ya Mungu katika kuelezea Injili. Maanake Injili inafunua na kuweka wazi haki ya Mungu. Yeah. Tunajua kwamba tukisema kuhusu Injili tunajua kwamba au tunafahamu kwamba Injili inahusu mateso, kufa, kufufuka na kuketishwa kwa Yesu Kristo, ya. Unajua Injili inahusu mateso, kufa, kufufuka na kuketishwa kwa Kristo, ya. Kama vile amesema kwenye waraka wake wa Korintho wa kwanza, unajua amezungumzia hilo 15 kuanzia 1 mpaka mstari wa 4. Anasema basi ndugu zangu, ayo tuko pale sote. Anasema Wakorintho wa kwanza 15:1, anasema basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama, ya. So hao watu walikuwa wamepokea injili ambayo Paulo alikuwa amehubiria. Anasema na kwamba hiyo mnaokolewa ikiwa mnashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Mstari wa 3 anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa na kwa ajili ya dhambi, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, ya kwamba alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Ya. So unaona Paulo anaelezea kwamba injili aliyohubiri, injili ambayo aliwahubiria ni kwamba Kristo alizikwa, ni kwamba Kristo alizikwa na kufufuka siku ya tatu, ya. So Paulo ameelezea injili katika kuja kwa Yesu au kuja kwake katika mwili, kufa, kuzikwa na kufufuka, kwamba Paulo ameelezea hiyo kama injili. Kwa hiyo anaposema kwamba haki ya Mungu inadhihirishwa katika injili, Katika injili. So ni injili gani? Tumeona kwamba injili inahusu mauti na kufufuka kwa Kristo Yesu, yeah? So tunaona kwamba haki ya Mungu inatokana na haki ya Mungu. So haki ya Mungu inatokana na kazi yake mwenyewe. Haki ya Mungu inatokana na kazi yake mwenyewe, ya kazi yake mwenyewe. Yaani kwamba haki ya Mungu inatokana na kazi yake mwenyewe. So maana Kristo alichukua hukumu ya ulimwengu mzima ikawa juu yake. Ya Kristo alichukua hukumu ya ulimwengu mzima ikawa juu yake, na kwa mauti yake na kwa mauti yake kwa mauti yake kwa mauti yake na kufufuka Kwa mauti na ufufuo wake aliifuta ile hukumu juu yetu. Ya, aliifuta ile hukumu juu yetu, akatuweka mbali na hukumu. Mbali na hukumu na adhabu, na adhabu ya dhambi na mauti, ya akatupa haki yake. Nasema kwamba Kristo alichukua hukumu ya ulimwengu mzima ikawa juu yake, na kwa njia ya mauti yake na kufufuka kwake pamoja na kuketishwa, aliifuta ile hukumu juu yetu, akatuweka mbali na hukumu, akatuweka mbali na hukumu na adhabu ya dhambi, akatupa haki yake, akatupa haki yake. Sema kwamba Kristo alichukua hukumu ya ulimwengu mzima ikawa juu yake, na kwa mauti yake au kwa kufa na kufufuka kwake na kuketishwa, kufa na kufufuka kwake pamoja na kuketishwa kwake, aliifuta ile hukumu juu yetu, akatuweka mbali na hukumu na adhabu ya dhambi, akatupa haki yake, akatupa haki yake, akatupa haki yake. So haki ya Mungu, yani Mungu alichukua kwa ajili ya kumtoa mwanawe, alichukua nafasi yetu ambayo ilikuwa, au alichukua ule uovu ambao uliokuwa juu yetu, ya ile hukumu ambayo ilikuwa juu ya mwanadamu, kwa ajili ya dhambi, ya kwamba Mungu kwa kumtoa mwanawe Yesu Kristo aliifuta, Aliifuta hiyo hukumu, akatupa haki yake, ya so haki yake ndiyo inayotawala ndani ya kila aaminie, au kwa muamini, ya. So ndio maana Paulo huko mbele kwa Warumi 8 amesema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, ya manake kwa sababu gharama ya ile hukumu Kristo amekwisha kulipa, amekwisha kuilipa kwa niaba yetu, ya kwa niaba yetu ametustahilisha, akatupa kile ambacho ni chake au kile ambacho ni cha kwake, Ametupa kile ambacho ni cha kwake. So tunajua kwamba, so sasa tunaona kwa so Kristo ina maana kwamba mwamini ni mkamilifu, ya kwa sababu tumeona haki manake ni kilicho kamili, kilicho andili, au kilicho sahihi. So tunaweza sema kwamba mwamini kwa sababu amepokea, amepokea hukumu imefutwa juu ya kila aminie. Yes. So tunaweza sema mwamini ni mkamilifu, au mwamini ni mkamilifu, ni mwadilifu mbele za Mungu, Mbele za Mungu katika Kristo Yesu, ya mwamini ni mkamilifu, ni mwadilifu mbele za Mungu katika Kristo Yesu, ya sio nje na kile Kristo alifanya. Manake hapa ndipo yani tunamtazama Kristo Yesu, ya kwamba kile alifanya ni kwa niaba yetu, au ni kwa ajili yetu, yeah? Ni kwa ajili yetu, ili kwamba aondoe kile ambacho kilitutenga, Kile ambacho kilitutenga. Unajua kwamba dhambi Ilileta mashtaka, Ilileta mashtaka, ilileta hukumu. Ilileta hukumu juu ya mwanadamu, ya? Na ikawa mwanadamu hawezi tena yani ile dhambi imeleta hukumu na mashtaka ndani yake, kwamba hataki tena kumkaribia Mungu, ya? Hataki tena kumkaribia Mungu. So Mungu kwa upendo wake mwenyewe au kwa kupenda kwake mwenyewe amefanyaje? Amemtoa mwanawe kwa njia ya kuvaa mwili wa binadamu na kuja duniani kufa na kufufuka kwake pamoja na kuketishwa kwake, ya kwamba Kristo sasa amefuta yale mashtaka yaliyomshtaki mwanadamu, kwamba amefanya amani, ya amefanya amani. So mwamini ana cha kutazama au ana mahali pa kutazama ambapo ni ndani ya Kristo, ya mwamini atazami tena hukumu, ya hukumu ya dhambi, bali anatazama Kristo Yesu, ya mwamini ana mahali pa kutazama. Wapi hapo? Ndani ya Kristo. Mwamini ana pa kutazama. Na hapo ni wapi? Ni katika Kristo Yesu. Hapo ndio peke yake mwamini anatumaini, ana mahali pa kujitazama na kujiona. So ikiwa mwamini anataka kujiona mkamilifu, ya anajiona mkamilifu wapi? Ndani ya Kristo. Kwa sababu Kristo ndiye aliyekuja ametukamilisha kwa kazi yake mwenyewe, kwa kazi yake aliyoifanya ametukamilisha, ametustahilisha, ya ametustahilisha na kutukamilisha. Kwa hiyo ikiwa mwamini ana jambo la kujivunia, Ikiwa mwamini ana jambo la kujivunia, sio nje na Kristo, bali ni katika Kristo Yesu, ya katika Kristo Yesu. Maana unapotazama ndani ya Kristo Yesu ndipo unaona au unaweza kuona ukamilifu wako, au kukamilishwa kwako, ya kukamilishwa kwako. Maana haki ya Mungu au niseme hivi, niseme kwamba niseme kitu hapa. Niseme kwamba Mungu ndiye amemhesabia mwanadamu haki, sio kwamba mwanadamu ametenda haki. Ya? Sema kwamba Mungu ndiye amemhesabia mwanadamu haki, sio kwamba mwanadamu ametenda haki. Ya? So ndio nasema kwamba ikiwa kuna kitu mwamini anaweza akajivunia, sio kwa sababu ya kile anatenda, Bali ni kwa ajili ya kile ambacho Mungu amefanya. Ya? Ya? Mungu ndiye amemhesabia mwanadamu haki, sio kwamba mwanadamu ametenda haki. Mungu mwenyewe ndiye aliyechagua. Ndiye aliyechagua. So tumeona kwamba haki ya Mungu inadhihirishwa katika Injili. Na kwa hiyo ikiwa ujumbe wa Injili kuhusu Kristo ulihubiriwa tangu mwanzo, ina maana kuwa haki ya Mungu imekuwepo tangu mwanzo. Nasema kwa hiyo ikiwa ujumbe wa Injili kuhusu Kristo Yesu ulihubiriwa tangu mwanzo, ina maana kuwa haki ya Mungu imekuwepo tangu mwanzo.
Kwa hiyo ikiwa ujumbe wa Injili kuhusu Kristo Yesu ulihubiriwa tangu mwanzo, ina maana kuwa haki ya Mungu imekuwepo tangu mwanzo. Manake haijaanza wakati Yesu amekuja duniani, bali haki yake imekuwa tangia mwanzo. Maana tunajua kwamba Adamu alihubiriwa Injili ya Mungu, alihubiriwa habari za Mungu na akazikataa, akakataa. Alihubiriwa kuhusu haki ya Mungu na akakataa. Soma Warumi 1:1 tuone Paulo anasemaje. Warumi 1 mpaka 4.
Warumi 1:1 anasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Haleluya. So Paulo anasema kuwa Paulo mtume wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Ya tunajua akisema maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki, ya maandiko matakatifu, yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Akiongelea habari za incarnation na ufufuo wa Kristo Yesu, yeah. Habari za Mungu kuja katika mwili au Kristo kuja katika mwili na hata kwenye ufufuo wake. So Paulo anasema kwamba habari hizi ziliahidiwa tangu mwanzo. Na kwamba manabii walitangaza au walihubiri kuhusu habari hizo. Anasema kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, ya manake manabii walihubiri kuhusu habari za Kristo kuja katika mwili na hata kwenye ufufuo wake, ya Tito 1:1 hadi 3.
Tito 1 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele, akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Amen.
Yes. Anasema Paulo mtume wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu, ujuzi wa kweli ile ileta utauwa, wa tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Aliwaahidi tangu milele, akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliowekewa maana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Ya asema ujumbe huo aliwaahidi, Mungu aliwaahidi tangu milele, yani tangu mwanzo. Ya tangu mwanzo. Ya tuangalie Warumi 16 25 hadi 26.
Warumi
6 kuanzia mstari wa 25. Hasa natukuzwa Mungu awezaye kuwafanya imara sawasawa na Injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani.
Haleluya. Anasema kwamba sasa natukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Ya? Niangalie kitu hapa. Anasema ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele ili waitii imani. Wow. So Paulo anasema sawa sawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, manake analifaa tangia mwanzo, ya? Tangia mwanzo. Ya? Paulo analifaa kwamba tangia mwanzo siri ile iliyositirika, manake anaongelea kuhusu Injili ya Mungu, Injili, Injili au maandiko yanayoitwa maandiko matakatifu, ndiyo anahitaja kama siri iliyositirika. Manake yalikuwa ni mafumbo, haikuwa lugha ya wazi, ya? Haikuwa ni lugha ya wazi, bali tunajua kwamba maandiko ya Agano la Kale yaliandikwa kwa mafumbo, yani hayakuwa kwa lugha iliyo wazi, yalikuwa mafumbo. Ndio maana Paulo anaita siri iliyositirika. Paulo anaita kwamba ni siri iliyositirika. Yaani mambo ambayo hayakuwa wazi. So hayakuwa wazi, maanake hayakuzungumzwa kwa lugha iliyo wazi. Tunajua hata hivi leo ukienda kwenye maandiko ya Agano la Kale, tunajua kwamba habari za Mungu kufanyika mwili zimenenwa kule, zimeongelewa kule, lakini sio kwa lugha iliyo wazi. Ni kwa lugha iliyofiche, au lugha ya mafumbo. So yanahitaji kuelezewa au kufafanuliwa, ya kuelezewa, yani au kuwekwa wazi ili kwamba umuone Kristo kwenye maandiko ya Agano la Kale. So inahitaji kuelezewa au kuwekwa wazi ili kwamba tuone Kristo au Mungu kufanyika mwili kwenye maandiko ya Agano la Kale, sio yale ambayo tunachukua na kuyaweka kama yalivyo. Ya, maana tukiyachukua na kuyaweka kama yalivyo itakuwa tuna miss the mark. Ya. So tumeona kwamba Paulo amesema kwamba Injili ya Mungu ilihubiriwa tangu mwanzo, ya tangu.